Of course ni kutokea kwenye ukumbi ambao imefanyika sherehe ama harusi ya kwake Aristote, ambaye katika ukumbi huu pamealikwa mastaa tofauti tofauti akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Irene Uwoya pamoja na wengineo wengi, Whozu, Tunda na wengine. Sasa muda huu ni ule muda ambao wa watu kuweza kutoa zawadi, na miongoni mwa watu ambao wameitwa hapa mbele ni pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia tunajua akifikaga wakati huu wako ambao wamekuwa wakipenda kama kuonesheana, yani kuvimbiana fulani hivi, yani kila mtu anataka kutoa zawadi zaidi ya mwenzake. Kwa sababu Ayo TV tuko eneo la tukio, tazama namna ambavyo watu walivyoweza kutoa zawadi akiwemo Diamond Platnumz.
Alichokifanya. Jamani, hivi mnajua mimi nimeingia kanisani na helikopta eh? Au kuna watu hawajui? Toka Tanzania ipate uhuru hakuna mwananchi wa kawaida aliwahi kufanya harusi kaenda kanisani na helikopta. Hamna mtu aliwahi kutokea mtu kama hivyo. Hamna, tusidanganyane. Anayetumia helikopta ni Diamond anapoenda kwenye show. Najua kuna watu imewauma. Mtakaa sana vikao. Fred kasimamia hiyo show nzima. Sijui helikopta, watu wamekula, watu sijui nini, vitu kama hivyo. Basi mimi nikaanza shughuli. Lakini ghafla nimekaa hapa. Ghafla nimekaa hapa nikaona ule bonsa. Ukimwonaga ule bonsa anaitwa nani tena yule? Ukimwona ile ujue tayari kumekucha. Nikamwambia mke wangu, tajiri yule. Kwa kweli nahisi nimefarijika sana, nimefurahi. Ameonesha upande mkuu, yani upande mkubwa sana, kwa sababu Diamond kama Diamond akiacha shughuli zake kufika tu kwenye eneo la tukio, kufika tu kwenye eneo la tukio, hayo ni mamilioni ya hela anakuwa amepoteza. Au labda kuiweka tu shughuli yako live kama hivi, ni pesa zinatumika hizo jamani. Msifikiri ni kuweka weka tu, hizo ni pesa hizo. Anagharamikia yeye. Boss Diamond, Simba, my superstar number one. Yaani wewe hata patokee nini, yaani hata patokee sijui attention gani, patufanye nini, mimi ni shabiki yako damu hadi nitakapokufa mimi. Naomba mulinde kumbukumbu. Mimi ni shabiki wa Diamond damu. Na mimi shabiki yake sio kama watu wanaopambana na Diamond hawanioni, wananiona. Na bado sisi washabiki wa Diamond tunawaumiza upande wa pili, tunawaumiza, yani tunawapa jamba jamba. Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20, kuna watu wamefika airport wanalia kama watoto wadogo, wanatoa kamasi. Unaliaje mtu mzima, unalialiaje? Mwanaume unalialiaje? Na nikawaambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz nikupe mic uongee lolo, yani ongea chochote tu tajiri, ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako, kiroboto, kunguni, majina yote natukana kwa ajili yako, ongea chochote tu. Hata
Makofi mengi kwa Diamond Platnumz anakuja namna hiyo.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema piga ua lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni Kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management, nikamwambia yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli hizi, niende pale nikahudhuria, alafu nitarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana, na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo, na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze hata kidogo nilichojaliwa. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, ukiangalia wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa material. Haielezeki kwa material, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu. Kwa nitafanya vitu viwili vitatu. Na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja iliyo pale, kwa sababu kama unavyojua kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaingia kushoto kulia, kushoto kulia, tunashindwa. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa uko free, fika kutana na Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakugea kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana kule. Kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata nikikaa nao sasa nitafanya nini? Lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua Aristote kifedha uko vizuri, sina mashaka na wewe. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja. Sasa kiwanja tu lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tunyanyue mpaka kwenye godoro. Kwenye Ricardo anasema kwenye gagulo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu njoo. Nitakuwa nafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Rands. Kitaratibu za nchi haruhusiwi kuongea chini. So rands hizo nyingi.
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
Hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kwa hesabu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rands 70,000 dola 5,000 ambayo ni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwenye nani. Nisaidie peni nipate. Peni. MC tapata peni?
Peni, peni. Sha lete peni, lete peni.
Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu, kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa anasubiriwa nje na majambazi. Yoyote mwenye kalamu, kalamu hii hapa. Samahani.
Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kala mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa! Chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Hiyo ya kwake.
Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu usha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27 something like that. So hapo sasa, hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukabadilisha gari, kwa sisi hatupo hii ongezea kama nyinyi mnataka mpate gari ya kiuzi utafanya. Makame, kuna chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zingefika hata kwenye milioni 30, ukiacha kiwanja chake itakuwa dola ngapi? Lete kidogo shilingi 70,000 dola ngapi? 70,000 lazima shilingi
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au sio? 27. Kitu 1300.
USD basi.
1300 dola hii sawa na kama milioni ngapi? 3.
Dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo nimekupa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile kikienda kiuthamani wa pale si chini ya 50 labda milioni. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote, hata Harrier.
Mimi baba, mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana, na nimekuambia mwanzo heshima yangu kwako halinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zapo keshi jumla sasa milioni 30, kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say mtoto milioni 80. Asante, nashukuru sana.
Hakuna ambaye amenionea Irene. Yes. Sasa umefika tukiwa tunahitimisha, ndio maana nasema sema neno, roho yake ipone. Sema tu. Kwenye gari atakusindikiza yeye mwenyewe. Umesikia sasa? Mike hiyo hapo. Hiyo hapo. Milioni 5. Milioni 5 na naambiwa ipo kwenye gari Aristote.
Jamani, kwenye harusi yangu Irene kanichangia 5 million, kwa lugha nyingine milioni 5. Na amefika ukumbini hapa anasema ananizawadia tena milioni ngapi Garabii?
5.
Milioni 5.
Naam.
Ya sasa hivi, ya kesho, ya kesho kutwa, ya lini? Kwa sababu yeye najua ni mchezo wa dola.
Ipo kwenye gari.
Huwa anaga sijui kesho, kesho kutwa, hapo hapo eh.
Ipo kwenye gari. Ipo kwenye gari, kushuka ndio issue.
Sasa Garabii, kwa nini usiende na Loi? Kwa sababu unaweza kasikia akasafiri, huwa akaagi sana. Kwa nini usiende na Loi?
Mzigo upo kwenye gari. Kwa hiyo mimi niende na roho kwenye gari.
Hatujamzoea hivi. Mimi ni mtu wangu wa karibu, huwa anaga kesho kesho kutwa, na ndio maana namuita mchezo wa nini?
Mchezo wa dola.
Mchezo wa dola. Kwa hiyo Garabii, nenda karibu na Loi, Loi afanye yake. Tajiri yuko busy, anaweza kasafiri kesho.
Anasafiri kwenda kula starehe.
Garabii anaweza kasafiri kesho kama tajiri kaahidi milioni 5 na si unaona zawadi imesha kitu, tumemsubiri yeye tu. Tumemsubiri Jamani, hamjanionea Irene Uwoya huko nje.
Yeye.
Jamani, Irene Uwoya akafika. Muone Garabii, hebu muone Irene, muone Irene.
Roy, nishuke nawe chini kule. Okay. Basi Roy kaniambia, nasema kama vipi nishuke naye kule chini, lakini basi wakati najiandaa kushuka na Roy chini kule, nilikuwa naomba huu mzigo pia uwe salama bin salimini hapa. Wapendwa wazazi, upande wa biharusi bado wako hapa kina Mwemba. Wapendwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, ndivyo ambavyo tunafikia ukingoni. Naona kuna ambao wameshuka kidogo pale. Yes. Aha. Aristote. Aristote. Cheza dorari. Yeah. Yes. Yeah. Anakuja, anakuja Roy. Yeah, bwana Roy. Hesabu kabisa hiyo. Yeah.
Sisi kama wanakamati tulikubaliana tutasimamia swala zima la honeymoon kwa Aristote. Tulimwambia achague nchi anayotaka kwenda na tutalipa tickets zote business class pamoja na siku 5 za huko atakaokaa. Hata hapa nilikuwa namuuliza amechagua nchi gani, ananiambia bado system loading, hajaniambia nchi. Kwa hiyo sijui sasa ataenda wapi, lakini hiyo ndio zawadi ya kamati yetu. Asanteni sana.
Thank you. Now.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Ndugu yangu Aristote, huu ni usiku wako. Na kuona hapo unasimama unajivunia, unaongea sauti na kutoka, unajivunia watu. Mimi nakuomba jivunie kumjua Mungu, usijivunie kumjua mtu. Hilo la kwanza. La pili, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati Too Much Money, narudia tena, nawapongeza kwa kutoa michango kuwafanya watu wakae na wale hapa, kuwafanya watu wakae na wale na kutoa zawadi. Makofi kwa Too Much Money. Ndio maana halisi ya mwanaume, unatoa michango, unawezesha shughuli. Full kipupwe huyu, watu wanapiga raundi 2 3, wametoa michango. Uheshimiwe Fred Vunjabei, uheshimiwe mpaka milele. Asante sana.
Kwenye mavazi, suti bega wewe ni kama Diamond kwenye muziki. Watasubiri sana. Ingawa ndio vita ni kubwa. Itabidi upambane nayo. Watu wanaojua wana vita, wanapigwa vita. Nimemaliza Suti Bega.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa umaarufu naitwa Chidi Designer Suti Bega. Leo nina zawadi, lakini pia kuna maneno ambayo nataka niyazungumze, Watanzania wote watambue. Kwenye biashara kuna vita sana. Nadhani Aristote, kuna watu walikufuata wakasema usishone kwa Chidi, tutakupeleka sehemu nyingine ukashone. Lakini kuaminisha kama wewe ni mtu ambaye una misimamo, ukapambana na kusema kwamba lazima nikashone kwa Chidi Suti Bega. Na vita ilianza pale kwenye masuala ya mboga kwa sababu ya ushamba. Masuala ya mboga yameleta vita, lakini kwa sababu mimi niliamua kuacha, nikaamua kupotezea kabisa.
Mboga mboga gani?
Lakini pia vile vile tunadili na kaka zetu ambao bado kidogo wana ushamba ndani yake. Na ndio maana hata anapotoka na viongozi kimapenzi, basi wako tayari kupiga simu na kuweka loudspeaker machao wasikie. Kwa hiyo kabla hujashindana na Diamond, shindana na Suti Bega kwanza. Kama unaweza kumtoa Suti Bega kwenye ramani, ndio unaweza kumtoa mtu mwingine yoyote. Na mimi Aristote nikupongeze Baba Levo, kamata begi njoo tumpe Aristote haki yake. Hakuna wa kumtoa Suti Bega. Kabla hujashindana na Diamond, shindana na Suti Bega kwa sababu mko wengi lakini hamniwezi. Mko wengi lakini hamtoniweza kwa sababu riziki anatoa Mungu. Naongea kwa uchungu fulani kwa Tu mimi nisipate riziki, wanaambizana mimi sijui kushona, lakini Suti Bega the only one. Ni kijana wa Kitanzania. Baba Levo, naomba fungua mkoba, Watanzania waone natoa kwa upendo na kwa moyo na sio sifa, ila asante yako, kwa sababu vita ni kali na kwa uwezo wa Mungu watashuka mmoja baada ya mwingine. Mungu mkubwa.
Harusi, weka pause, weka pause DJ. Harusi ya mtu maarufu huwa ina mambo na vijimambo, au sio bwana? Naendelea kukandamizia pale pale uliposema Aristote. Shukrani sana Diamond Platnumz, wewe umetuheshimisha. Siku Diamond ukisema niliwaheshimisha, piteni mbele, ni malori na malori. Hii nguo ni ya Suti Bega. Sasa Aristote, pokea marundo, na kamati imesema itakupeleka nchi yoyote utakayochagua. Wakikurudisha, na sisi kama Suti Bega family tutakupeleka na sisi nchi tutakayoichagua sisi. Sasa sawa kiongozi?
Aristote, hii ni zawadi, ni shilingi milioni 5 cash. Sihitaji irudi hata shilingi 100. Milioni 5 cash kwa Aristote. Hamuwezi kumshusha Suti Bega. Mungu kambariki.
Basi umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga, na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, umelipa mpaka ada. Shishi nunua tofali likajenge nyumba kibada. Huyu ndo Suti Bega, wote tumependeza, tumeng'aa kwa sababu yake. Shukrani Suti Bega, maneno sio mengi, zinaongea hela, au sio bwana? Asante baba Aristote, unatoka na milioni 300 hapa baba.
Okay. Aristote kutoka kwa Suti Bega, tumeona zawadi.